Utendaji wa kazi katika hospitali ya Magunga wilayani Korogwe haimridhishi naibu waziri TAMISEMI Dr. Festo Dugange, na hapa anazungumza.
Ndio.
Muhtasari uko wapi? Wa therapeutic committee ulipopokea.
Bado hatujauandaa.
Hamjauandaa? Wamesaini wapi?
Ile faili liko kule ofisini.
Waliko saini wakati wanapokea walipokea eneo kwanza walipokea therapeutic committee.
Jana wamepokea.
Wamepokea. Wamesaini wapi?
Ile nani? Delivery nani za kwako? Wamesaini. Inspection walizosaini jana.
Ndio hizi nilikuwa naandika, Ugavi alikuwa ametoka.
Ah, yani jana wakati wanapokea pale si mliharibu, amini mlihesabu bidhaa zote.
Ndio.
Si wanatakiwa wasaini?
Ndio.
Walisaini wapi?
Hawajasaini bado.
Haiwezekani sasa kama umepokea afu hawajasaini daktari. Yaani wewe unakuja unapokea dawa afu hausaini.
Document zilikuwa zijaandaliwa na maana.
Eh.
Ndio, Ugavi alikuwa hayupo.
Okay.
Kwani jana ilikuwa weekend?
Hapana.
Walikuwa wameenda wapi?
Alikuwa halmashauri.
Haiwezekani. Kwa hiyo dawa hizi hazijapokelewa na therapeutic committee. Sawa? Yaani in short hazijapokelewa na nini? Na kamati ya matibabu. That's number one. Na mwezi ulio nipe faili la therapeutic committee unaopokeleaga dawa.
Liko pale ofisini kwangu.
Ah, linakaa kule kwako.
Ah, nililiita wakati niliomba sasa nikakuta liita liko pale.
Ah, mtume mtu sasa ili tuangalie.
Naomba ile faili pale ofisini kwangu.
Na mitasari yote ipo.
Yes, lipo pembeni ya nani. Mna mitasari of course.
Ah, yote tuliyokubaliana kuanzia kwenye kikao cha asubuhi na hapa tulipotembea hospitali ya mji wa Korogwe, tuende tukatekeleze kwa vitendo. Na sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuja mara kwa mara, na tunatarajia tukija tuone mabadiliko makubwa kwenye maeneo ambayo tumeona yanahitaji mabadiliko.
Licha ya naibu waziri TAMISEMI kutoridhishwa na utendaji kazi wa hospitali hiyo ya Magunga, Mheshimiwa Kissa Gwekisa Kasongwa, mkuu wa wilaya ya Korogwe, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Na kushukuru sana kwa ziara yako kwenye wilaya yetu ya Korogwe. Kwanza umesisitiza mambo mengi sana ya msingi, lakini kikubwa ambacho nimekiona ambacho umekuwa na uchungu nacho ni kwamba wataalamu bado hawatumii utaalamu wao kwa ufanisi. Kwa mfano pale ulipogundua kwenye swala la dawa ni kwamba DMO, mganga mfawidhi wanapaswa kuyajua yale kabla haujaja wewe naibu waziri ambaye ni level ya juu kabisa. Naamini kwamba umetufundisha kitu kimoja, kama kila mtu akikaa kwenye nafasi yake akatimiza wajibu wake, basi nchi yetu itakuwa na ufanisi na matokeo yale ambayo Mheshimiwa Rais anayatazamia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakupongeza sana, tumeanza mwaka vizuri na wewe umetuonesha pale, na nakuahidi nitafuatilia maagizo yote ambayo umeyatoa hasa katika hospitali ya Magunga, maagizo yote ambayo umeyatoa kwenye sekta ya barabara na maagizo yote ambayo umeyatoa kwa watumishi sisi wote kwa ujumla, ambao wewe Mheshimiwa Naibu Waziri ni waziri wetu wa kisekta. Kwa hiyo kwa kweli kuna vitu vingine hujapendezwa navyo, hata mimi kama mkuu wa wilaya nikiri kusema kwamba sijapendezwa navyo, kama hali ya upotevu wa madawa Magunga, kwamba hakuna rekodi hata moja. Mwaka 2020 dawa zimepokelewa mara mbili na zimenunuliwa mara mbili, sio kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeona na tunakaa tutakuangusha. Umetoa maelekezo, utarudi baada ya mwezi mmoja, basi tutakuwa tumekimbizana vya kutosha ili tuweze kutimiza yale mategemeo na matamanio ya serikali.
Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.